Wengi tulimtafuta kwenye kumbi tofauti ili nihakikishe kuwa hajapatwa na mauti. Nikamkuta kasino na Wadachi na Walatino akigonga mvinyo na maash ash pinyo, SS pinyo na pombe za mandalinyo, macho yalini toka mipini ya shingo pinyo. E bwana hii ni Hip Hop Mtaani. Niko katika maeneo ya BARSHEBA. Natembelea jamaa fulani hapa, wako tayari kabisa kufanya mambo ya kwao. Je, tuone wanaweza au hawawezi. Ikiwa wewe unaweza kufanya kama hivi, kurusha mistari kama hii ya Professor J, Heavyweight MC, mbunge wa Mikumi anayeongoza wanyama na binadamu kule Tanzania, itakuwa vizuri. Kama una mistari ya kwako, hiyo ni poa kabisa, au sio? Najulikana kama Hamisi Bora na hii ni Swahili TV Online. Twenzetu mwanangu, tukawaone wakifanya mambo ya kwao, au sio? E bwana, niko maskani yenyewe. Maskani inajulikana kama vipi hapa?
Team 26 Street Sheba.
Na wewe mwenyewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sakati.
Uko tayari kuchana kabisa brother,
Kwa leo siko tayari kwa sababu kama mnavyoniona mimi nachana.
au sio? Vipi Masela? Jina lako nani?
Hapa Double T mwanangu.
Double T. We uko tayari kabisa kuchana,
Mimi niko tayari kuchana mshikaji wangu.
au sio? Jina lako nani mwanangu?
Mimi naitwa Adnani.
Uko vizuri? Vipi mkurugenzi, inakuwaje?
Ye bwana safi.
Jina lako?
Ye bwana Danger S aka Gwamaka Kayura.
Umefanya mambo au uko vizuri utafanya mambo?
Vizuri tusema nini? Mimi namkubali mwanangu BK sana na
Na wewe mwanangu uko vizuri?
Mi siko vizuri kwa leo.
Mpaka lini jamaa, mbona mnaogopa? Mkurugenzi vipi?
Fresh fresh.
Jina lako nani?
Alvezi.
Au sio? Uko vizuri? Vipi Masela?
Poa poa, niambie.
Uko vizuri? Naona wengi wao wanaogopa kufanya mambo ya kwao, lakini wako ambao wako tayari kabisa na wanataka kuonyesha uwezo wa kwao. Hebu tupe mistari kidogo mwanangu, freestyle. Hebu tuanze kama tuone unafanya mambo kinamna gani.
Sio Double T hapa Masela, si unajua tuko ndani ya Street Sheba, Team 26 Street. Yeah. Mimi nachana zaidi ya wembe kama we mwerevu, sishangae navyochana, kwani hata wazazi walishakanya. Yeah, sikia Mr. Wacha kuchana, cause ni kipaji toka kwa Maulana, na yangu zaidi mi ni ganja, naivuta pate ujanja. Double T, mi sivuti ngada, sitaki kuwa panja, of course kiwa panja, masela kitaani, so watanipiga tama panga. Zia, maisha ni safari, kila mmoja ni msafiri, na katika safari lazima uwe jasiri. Uwe mjini, vijijini na mavioni, safari ya maisha ni yetu wote jamani. Hebu kumbuka ujafa ujaumbika, maisha chakarika, watu wanahangaika kwa biashara, kulima makugema, ili mradi maisha yasende mrama. Maisha kama kamari, siku zote kula kwa zari, na usiwe baili, chonga namba uwe tajiri. Watu wanasaka dili kila siku wanahangaika, kuna dili ya halali, kuna dili haramu. Twajaribu kwenye game kueleza watu fahamu, kwa maisha ni magumu kwetu tuso na elimu, na tutafanyaje kusukuma gurudumu, lakini hivi sasa hali imekuwa ngumu. Tutafanyaje kusukuma gurudumu, lakini hivi sasa hali imekuwa ngumu. Vijana wajinyonga na wengine wanywa sumu, wamesahau kwamba wana umuhimu. Na I say, maisha majashingo Kongo amenizidi speed, sina pa kuanzia wala pa kumalizia. Sijui nishike nini, sijui niseme nini, daily na kaza buti bila hata kuchoka, najitahidi kwa mgongo najikuna. Mimi natambua kwamba life is hard, lakini najikaza na kujituma kidume, juani nichumie, kivulini nitulie, siku nazo zinakwenda kama mbio za defender. Kila siku namwomba Mola nipate kudumu kama nguo nisoipenda, na tena nijalia ya mabonda nivukishe, niweze kamilisha hii safari, kwani mimi natambua kukupata na kukosa. Yeye ndiye ajuaye, na siku zote kesho yangu aijuaye Mungu, riziki yeye ndiye anayetunyima na anayetupa, na ndio maana sina shobo na tamaa ndogo ndogo kafisa leo na mfupa. Sikia, natunga chema, nasema naunda vema, Mwenyeza nibariki na kesho nitunge tena. Mi nafanya kazi sijawahi fanya vema, na nikichana nitachana kasitowahi chana tena. Yeah, naipenda hip hop ndo maana mi naifokle mbaya, sijui ni nini utanambia paka nione mbaya, maana hip hop kutafuta utajiri ni kupasishwa, sio kujipasisha. Kuna kitu kimoja binadamu hamjajua, hawezi zuia jua wala mvua ikiwa inanyesha, na popote shimo iwepo hapo ndipo napenda kuwepo. Dawa mabisho kwa bisho zaidi yao, na wote wanatambua Double T kiboko yao.
E bwana, hivyo ndivyo mambo ni hatari fire kabisa, mambo yanavyoendelea. Tuone jamaa wanafanya mambo gani hapa. Mwanangu vipi? Uko vizuri?
Niko salama.
Jina lako la nani?
Naitwa Ibra.
Ibra, unaweza kuchana kabisa?
Naweza kuchana ndio.
Oe, vipi mwanangu? Uko vizuri mkurugenzi? Unaweza kufanya mambo mpaka jamii ikorogeke? Oe, twenzetu mwanangu.
Jaba imeklan ishore na kam kashore kakikam na misiko ita tuboto tumekuja tumetukeweza mkosa nimekuja nimewasha shada ini pati lazima tutawaka na nina vibambe na haga zimefika sai nani ananuka kama kuni imewaka na mimi mokorina nilimeza ngakishada tujibambe kaga tumbolea kwa rasa muliza lisikiaje na momo sote ng'ombe ng'ong'o kama ni kadogo shika hiyo kitu raruanisha sai sauti za mitambo zinatoka zikiwa hai walai silai hapa kwa nyumba ngwai na zangu zimerunda hadi naona slow motion
Yako nanuka kwa rasa, siulize nilijoje ndo muulize na zimerarukia hadi naona ni ndoto, hadi naona ni ndoto, ati umemwacha na bado namdai, unatagataga na mademo anajidai, mimi napenda haga kuliko hadi kingwai, nimedigi digi bigi na madam kitu inadai, ai mimi napiga munju kitu ngumu ngumu ina stand banana, nashika hiyo kitu chapanisha, kama nikavajo ipasuke, shika hiyo kitu chapanisha, shika hiyo kitu chapanisha.
ai
Munajifanya munajua hapa mimi ndo kuchagua buta boss, mimi napenda iPhone, na kama nikadiva kana kuja kama nikapokuiva niko job sitaki mchezo, na mimi napenda ding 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 ding, nikitafuna jong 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 jong, na mimi napenda ding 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 ding, nikitafuna jong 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 jong. Check Niago, young generation tumeweza, talanta tunakuza hapa kwetu si mchezo, na bado buda weka ngoma tutacheza, tudiva tukikuja namba 7 tutachora yai, shika hiyo kitu chapanisha inadai, tusponsor tumekuja tumejidungia tai, mamoshi zinatoka mingi mingi za kingwai, na machozi konyanya hadi hatuoni fine, na zimeshika buda hadi naona nina drive na ifai.
E bwana, nakubali kabisa, nakubali kabisa. Umesema jina lako nani vile?
Ibra.
Ibra, Ibra nani? Ibra ndio jina la kisanii au jina lako la
Jina langu la Kiswahili naitwa Dogodogo.
jina lako ni?
Dogodogo.
Dogo Dogo, hilo ndio la kisanii. Naona unafanya na mwanao hapa kazi.
Tuko karibu na tunashirikiana kama vile tulivyo mlivyotuona.
Au sio? Una muda gani kuanza kuimba?
Tuna kama mwezi na nusu.
Mwezi na nusu. Ulijuaje kuwa wewe unaweza kuimba? Nani alikwambia kuwa una kipaji cha kuimba?
Sio mimi niliojishauri bali ni wenzangu walikuwa wananishauri wakinisikia nikiimba.
Unasoma?
Ninasoma lakini kuendelea ndo sijawahi kuendelea.
Sasa endapo sasa hivi kuna muhisani au promoter ambaye amekuona unaona kipaji, unaimba, unamwambiaje?
Namshauri kama yeye kama ataweza kunisaidia kuendelea shule pia atakuwa ni salama pia, ama kuendelea pia kimziki pia atakuwa ni sawa.
Unataka shule, unataka mziki. Mimi nakuona waweza kuchana vizuri kabisa.
Na mziki pia anaweza sawa, anaweza endelea.
Unasema unafanya kazi na mwanao hapa.
Ndio.
Acha tuongee naye. Oe mwana, mambo vipi? Jina lako nani?
Riches Rapper.
Richez Rapper, jina la kisanii. Wewe una umri gani?
Mimi nina 17.
Bwana, wewe ulianza lini kuimba?
2016 hivi.
2016, muda mrefu kabisa. Ina maana wewe ulizaliwa tu kutoka tumboni tayari unakofanya mambo. Sasa vipi sasa endapo promoter amekuona na anataka akusaidie, unamwambiaje?
Nafurahi sana kwa sababu akinisaidia pia mimi nitakuwa na furaha kuinuka juu. Pia mimi nitaweza kuwashika wenzangu mkono niwapee.
Tuwape nguvu yani.
Naona naye mwanao, lakini nyinyi mnashirikiana kisanii. Lakini wengi huwa wanatengana, wakianza pamoja baadaye wanatengana. Wewe inakuwaje? Au ushauri yako ni upi?
Pia sisi hatukuwa hivyo wawili, tulikuwa wanne. Wawili wakajiondoa, pia sisi sasa tukasema haina shida, acha sisi tuendelee tukua wawili hivi.
Bwana, mimi naona mambo hapo ni hatari fire zaidi. Niko na mkali wao. Mambo vipi mwanangu?
Mambo fresh kaka.
Umesema jina lako nani vile? Uko tayari kutapika?
Danger S. Nipo tayari.
Twenzetu mwanangu.
Haina noma kamanda. Eyo, nimeshika bunduki uwanjani milipo vitani. Wadau wanazuga vichwa mistari yangu thamani game snitch wakuja milipo tangia zamani hapa bongo kama majani. Wengine watagonga kopi kivyangu na watoke wao kilingeni wanafikizwa bani jamani kisa maarufu. Nimechoka na wanga sugu kitaa wanavyonizima. Mashara wanalegeza macho hip hop na wadunga mimba. Jishosi nimevuka mpaka lipaka lifike skirt nafoka bila kuchoka mduara navika chupi. Salute kwa Danger S mwanangu bongo ni GKR. Sina mpango wa milupo. Mavumbo najichanganya maninja na wanangu wa chaka. Nagonga tisa na leo kaka unabisha nita Tari michano kwangu mauaji, mashoro wanaonimisi na kwangu mevika taji na mengi alakongea. Masera wanaponiona kitaa wanakata viuno, ambea na sura mbana, mimi nawapiga mkuno. Tambua sije kuelewa elewa na kuchinja ulivyo, silaha ipo kiunoni, mabomu kama milioni. Demu wangu wezi mwandama nyang'ao ni kupiga risasi. Nipe nafasi jamani, mbona mna gasi? Jaribuni kwa moto huu wanangu hapo vitani, come on. Nimezaliwa ndani ya bongo, mjanja toka ni mdogo. Elewa nafanya kweli kibongo, sina utapeli, washikaji wanajenga beef mgogo ili naguke zare isinchipuke wanapenda loe katika no sifili madonge wajinga mtalamba donge daftari kongo na peni isela maana kichwa dogo na chola mziki japo wanashusha ziki mgogo ni sifa niki yeah ni Tanzania jukumu koko Maria Matozi wanachonga sana kivipi nisikike wana wachanda roga fani tanda sabisha biti kwanza nimuliza fande Morogoro masela vipi ya wape kambo za mashimo la mziki na tujenge imani kikoriparipo na chuki yeah. Come on. Yo, nita mjusi wakati sijapaka mshizi bro, nita mjuzi mkononi imechanja irizi. Mchanga nipikita mzizi na palipuka mfano bomb. Uwezi kulizima jiko, daftari mziki maandiko, imekubalika mjini Singo, Tanzania, Kenya, Uganda. Mgogo siwezi watenga East Africa navyoipenda dingi. Alivyonifunza kidoreni kumtoa funza. Wajinga mimi nawafunza, tambua kwangu ni mziki. Hakuna sura ya mapenzi, mchanga nipikita pozi na mziki wangu ninavyokupenda, sitopenda kukubandua gundua. Wapo na disi mbona wanajenga chuki mistari kwangu ibanduki, come on.
E bwana, hapa mambo ni hatari fire. Nimepatana na wakali wao kwenye hip hop freestyle bila biti. Kama wewe basi unaweza kufanya kama hivi pia, ni rahisi kabisa. Unaweza ukawasiliana nasi kwenye nambari ya simu ya 0111 980085 ili wewe tuweze kuzukia kwenye maskani ya kwako na wewe uweze kufanya kama hivi. Lakini bado kuna wengine ambao wako tayari kabisa kufanya mambo ya kwao. Mambo vipi msela?
Shwari shwari msee.
Jina lako nane?
Mi ndo Dogo Panjaro sana tu yani.
E bwana, uko vizuri au sio? Twenzetu mwanangu.
I say J ndo freestyle. Mtoto kutoka BARSHEBA. I say mi sio Dogo Janja na wala sio Dogo Sly na wala sio Dogo Young D. Sitoki tizi, sitoki Bongo, natoka Kenya. Mi kwenye haya maisha ndo nataka kupenya. Mi ndo Dogo Panja nasaka mkwanja, wakae wakijua kwenye hii industry hakuna kusua na chafua. Yeah, I say you can fly, we can fly like a pilot. Be a bantu, na mimi ni Mungu tu, inafaa tusisahau. Sote tuko sawa kama Adamu na Hawa, mchanganyiko rangi na maanisha sote pamoja. Je, sikupenda kwangu fadhali niseme ukweli, sikupenda kwangu fadhali msimamo usimame. Black man salute, white man pia salute. Tunataka tujue haki zetu, rai zetu, njia tuitafute, tuipate, tuzifate. Usawa muhimu, mazuri taratibu, kuzulumu marufuku. Unaongea yale moyoni, rafiki yako jirani, usikubali kuzulumiwa, tusimame wima, kiutuzima. Jameni, sikizeni kwa makini, ekeni akilini. Mwanzo mwanzo mlinifata mkanichovya chovya, mwataka toboa jicho, sai mwataka kuvusha mwiko. Hatujazoea kulishia juu juu kama wanafiki, tumezoea kulishia chini chini, si kama wanafiki. The freestyle kutoka BARSHEBA, hiyo mdogo Panjaro sana tu.
Jina lako nane?
Jina langu Mnenge Boy.
Unaweza kusababisha.
Naweza sababisha kidogo.
Twenzetu mwanangu.
26 third life yo tunasema kolimeka uka mwani mashore wangu wameniadaa mwani na baki tu kupiga mitaa mwani na baki tu kuhangaika mwani jiko limekauka mwani mashore wangu wameniadaa mwani na baki tu kupiga mitaa mwani
Washori wangu wameniadaa mwani na baki vile minateseka, mwani na baki vile minangaika.
mwani na baki tu ile ninateseka mwani na baki ninahangaika
E bwana, poa kabisa. Naona jamaa wanafanya mambo ya kwao, jamaa wanalia mwani. Mwani wa nini mwanangu?
mwani, kwa sababu hatuna kazi mitaani, tunahangaika tu, tunashangaa tuko tu kama vile mbuzi. Ndio maana tunasema ni mwani.
Au sio? Unao uwezo wa kuchana naona. Unamwambia nini promoter?
Naambia promoter naomba nisaidie niweze kupiga mziki wangu ndani ya studio.
Ushafanya show ngapi labda?
Labda nimefanya tu show moja tu Bari Club kule, alikuwa kuna show kidogo tulipiga. Moja tu hiyo.
Jina lako la kisanii nini?
Ni Maonenge Boy.
Monenge Boy.
Nenge Boy.
Au sio?
Au sio?
Mimi nakukubali mwanangu. Lakini mtazamaji, bado mimi sijatosheka. Na wataka wa jamaa wanichanie michano ya mwisho mwisho ili nione je, wanaweza au bado wamechemsha. Twenzetu tena.
Bwana yo bro navuto sia machozi amelenga tambua mimi namkumbuka alikuwepo anajenga sera taaluma za Kinyamwezi machoni yupo na mvuta eti kamwiga profesa kitani kote natisha kumbe kaficha makucha Mbeya aliwakilisha mjini wakamdidisha dinga alipata bali mwana yupo kuzimu machozi alimdondoka na japo ni uchungu mjanja kalamba sumo la kapanga nukumu mchizi arare pema na mimi sito msahau Dole Jambazi alipenda sana ubakaji kwa jina mlimwita Pusha mshikaji kanoga pombe vilabuni yupo na zusha.
Kuona uko na asset kidogo ya kibongobongo hivi, na sisi tuko Mombasani nchini Kenya. We mbongo mwanangu?
Kuna mwanangu mmoja nilimfuatilia katika mitandao Kitambo sana ikiwa niko shule, huyu mwanangu anaitwa King Crazy GK ama Gwamaka Kayura. Huyu bwana yani nikimpata katika collab hii hapa tukifanya ngoma kama vipi, mimi nimemkubali sana katika michongo yake ya kuimba ile.
Wewe uko na miaka mingapi kwenye game?
Mimi sasa hivi nina miaka kwenye game mpaka nilipofikia hapa hivi. Na kama miaka 6 tu yani.
Na umefanya show ngapi wewe labda?
Show nilikuwa na mwanangu mmoja hivi sasa hivi sema yuko juu juu tu, Kidis Jejembe nini. Tumefanya collab moja na washikaji moja Nairobi anaitwa Mzuka nini, nimefanya naye ngoma. Yeah.
Kidis ni msanii mkubwa sasa hivi, unamwambiaje Kidis akusaidia labda?
Kidis mimi namkubali tu kama yeye. Yaani kama yeye ana uwezo wa kunichukua mimi mwanao wa kitambo Danger S aka Gwamaka nini, fresh tu.
Na lini ulianza kuwasiliana na Kidis?
Ni kitambo sana sasa hizi, yani kama miaka mingi sana nyuma.
Tuseme amekutupa Kidis, sio?
Sio kunitupa, ni yale kikazi.
Sema kweli mjomba, sisi tunaweza tukamuita bana.
Hamna. Mwanangu tu.
Au sio?
Yeah, hivyo tu yani.
Hapo hamna noma.
Fresh.
Mwanangu vipi?
Poa poa mwanangu.
Twende tena mwanangu.
Ya, ni Mnyenge boy hapa tena, tunasema tumekuja na force tena mara ya pili tena. Nasema kali ni mas yo yo, kali ni mas yo yo, kali ni mas yo yo, kali ni free yo yo, kali ni free yo yo, kali ni free. Nikiamka usubuhi watu wanakula kwangu free. Nikiamka usubuhi watu wanakula kwangu free yo yo, kali ni mas yo yo, kali ni mas yo yo, kali ni free yo yo, kali ni free yo yo, kali ni free. Nikiamka usubuhi lazima ninywe juice. Nikiamka
Nakubali. Nakubali. Wewe jamaa asubuhi wanakuja kwako wanakula free tu.
yeah.
Wewe una maana wewe uko vizuri kimafedha?
Kiasi tu kidogo tu tunapata hata kama ni kiugali na kiomena tunakula, tunapambana na hali.
Sasa unamwambiaje promoter ambaye yuko tayari kabisa kuweza kukusaidia wewe kimziki?
Promoter naomba nisaidie kimziki ya Mungu, niweze kupiga mziki wangu ndani ya studio, nitasikia raha ya Mungu, niwe ndani ya tuseme ndani ya ma status juu.
Imekam baby tujidai dai na mindo baba na napenda vitu tamtam kihanja mna madawa zimelanlan Orlando alipelekwa na rada na jaba kishada kimewaka talanta kashore kakikami nafuata.
Bana nakubali. Naona uko na ile lafudhi ya Nairobi kule. Wewe ni mtu wa Nairobi?
Mimi ni wa Kitengela.
Kitengela sio? Naona mambo ya Kitengela Kitengela hapa.
Kinipa sitodai kona atikula, kwani weni mangwai huwezi kunikula. Hashtag fast stuff kimenice, tukipelekana rap sometimes ukidai tunapelekana club, kunywa wine ukistop tunapigana kapaf. Inye inye gode gode inye inye inye.
Hip hop. Let's say hip hop. Minaweka vocal ndani ya studio, nachia vitu vikali mistari ya hatari, that's why napenda tu muziki wa hip hop sana sana sana. Minaweka vocal ndani ya studio, nachia vitu vikali mistari ya hatari, that's why napenda tu muziki wa hip hop sana sana sana. Natunga chema nasema naunda vema, Mwenyezi nibariki na kesho nitunge tena. Mi nafanya kazi sijawahi fanya vema, na nikichana tachana kastowahi chana tena. Yeah, naipenda hip hop ndo maana mi naifokle mbaya, sijui ni nini utanambia mpaka nione mbaya.
Yeah, I say corona inachoma, wanafanya watu wase wanakonda, masanitize kibao, mabarakoa kibao, wanafanya watu hawana makao. Kwa sababu gani? Ni aibu gani? Hapa ndani ya pwani, hapa Mombasani, tumeketi barazani, tunakula mjani, mfuko tuko mwani.
Mtazamaji, hapo ndo tunafika mwisho wa Hip Hop Mtaani siku ya leo, ambao siku ya leo niko katika maeneo ya BARSHEBA, maskani ya Team 26, sehemu ambayo vijana wameonyesha uwezo wao.
Team 26 sana tu.
Pia wewe kama unaweza kufanya kama hivi, ni rahisi kabisa, unawasiliana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook. Kwenye Facebook una utupata kwenye Swahili TV Online, una like page yetu pale kwenye Twitter @Swahili TV Online, Instagram @Swahili TV Online. Lakini mtazamaji, kubwa la yote, ili wewe uweze kupata mengi zaidi, ni rahisi kabisa. Una subscribe channel yetu ya kwenye YouTube ya Swahili TV Online, na hapo utakuwa wa kwanza kabisa ili kujionea mambo mengi. Ikiwa wewe unaweza, ili tuweze kuja kwako maskani, basi ni rahisi kabisa. Unawasiliana nasi kwenye nambari zetu za simu za 0111980085 ili wewe basi uweze kutufikia sisi. Na hapo ndo tunafanya mambo ya kwetu, au sio jamaa?
Naomba nikupigie verse mwisho kuhusu Swahili TV Online.
Bana, tupe
Sio? Double T Masela hapa, si unajua kama kawa tuko na Swahili TV, na naomba kuwapongeza wanangu wa Swahili TV kama kawa, au sio?
Tuikuzeni, tuionyesheni Swahili TV huku mkoa wa Pwani, mana tukiacha nyuma wakati ndo sasa tutajipoteza. Tuikuzeni, tuionyesheni Swahili TV huku mkoa wa Pwani, na tusiachwe nyuma wakati ndo sasa wakujiendeleza. Tuikuzeni, tuionyesheni sisi sote kwa pamoja, tuikuzeni, tuionyesheni sisi sote bila woga na wapa ukweli. Raundi hii kuna cha siri, chikilio jamani, kilio cha ukweli ninayowaambia, msidhani na tapeli, because tu Swahili inasema tu ukweli.
Yo, nakubali hiyo, nakubali mwanangu, hiyo ni mistari ya hapa kwa hapa, sio?
Yeah. Hiyo ni hapa.
Mimi jamaa, mimi nimewazukia tu ghafla ghafla, jamaa amenipigia simu nifike maskani hii ya 226, sio? Lakini jamaa ametunga mstari wa hapo kwa hapo. Haya si mambo ya kwangu jamaa. Usikose hondo.